Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji wa An-Nur Online TV, na kukaribisha kuungana nami ndugu yako katika imani Suleiman Lwinde Magoso. Sote kwa pamoja tupate kujifunza mengi toka kwa mwanaharakati wetu wa kipindi cha leo. Moja kwa moja leo tupo kaskazini mwa nchi yetu adhimu ya Tanzania, katika mkoa wa Kilimanjaro, wilaya ya Mwanga, kata ya Msangeni, kijiji cha Simbom Ugweno. Hapa tumebahatika kuzungumza na mwanaharakati aliyezaliwa tarehe 5 mwezi wa pili mwaka 1935, naye si mwingine bali ni Sheikh Yusuf Abubakar Mwishwa. Mwanaharakati huyu harakati zake zilianza pale alipotolewa shule ya msingi na kupelekwa madrasa na baadaye hiyo madrasa kuwa shule. Je, kipi kilisababisha haya yakatokea?
Sababu yake ni kuwa zama zile katika sehemu yetu ya Ugweno au pale kwa jumla, ilikuwa mashule ni ya kimisheni tu, na mashule yale akisoma mtoto wa Kiislamu kama hakubatizwa, hakutaka kubatizwa, haendelee hata kama ana akili namna gani. Sasa jambo lile lilifanya wazazi wakachukia na wakaona ni vema wawe na mashule yao, lakini kabla basi ya kufikia hatua ile ya kuwa na mashule, walishauriwa na umoja huu na chama cha Muslim Association ambacho makao yake hasa kilikuwa ni Kenya hichi, lakini Mombasa, lakini ndio walijiunga nacho wazee wakati huo. Basi walishauriwa kwamba wawe na watoto wao waweke katika mahali pamoja katika madrasa, kisha ndipo wachukua hatua za kufungua shule. Basi sasa wakatoa, tulitoa watoto wengi sana mashule, mpaka mashule ya kanisa yalikufa mengine. Tulitoa watoto wengi sana katika mashule yale ya kanisa yalikuwa yametuzunguka, tukapelekwa kusoma hiyo shule ya madrasa. Ilikuwa ni madrasa kwanza, madrasa ya Msangeni, baadaye ndipo pakafunguliwa shule hapo Msangeni. Kwa hivyo kwamba sababu yake ilikuwa ndio hiyo.
Hiyo madrasa ilikuwa ikisimamiwa na nani kwa wakati huo ilipoanzishwa?
Ilikuwa chini ya Mwalimu Sheikh Ramadhani Saiboko.
Sheikh Yusuf, ni masomo yepi mlikuwa mnasoma hapo madrasa baada ya kutolewa katika shule ya msingi?
Ilikuwa ni masomo ya dini, kufundishwa Qur'ani na pamoja na elimu ya dini kama mambo ya swala na kadhalika. Kwa hivyo tulikuwa ni masomo ya dini hasa ngazi za chini na wakati huo tukisomeshwa na Sheikh Ramadhani.
Je, masomo hayo ya dini yalikuwa yanafundishwa katika njia ya mitaala ama vipi?
Katika zama zile elimu ya dini ilikuwa inafundishwa kidogo katika hali tofauti na sasa, maana si katika daraja kama sasa. Tulikuwa tunafundishwa kusoma Qur'an na namna kufundishwa mambo ya namna ya ibada tu kama mambo ya swala nini, lakini haikuwa kwa fani kama hizi zinazofundishwa sasa hivi. Elimu yetu tuliosoma zama zile hatukusoma kwa njia kama hii ambayo inafundishwa siku hizi. Wanachuoni wetu wa zamani wale walikuwa wanafundisha kwa tofauti kidogo na muundo ulioko sasa hivi.
Ni kwa namna gani ilibadilishwa madrasa na kuwa shule ya msingi na kufuata mitaala ya masomo kwa wakati huo?
Shule ya msingi imeanza rasmi mwaka huu wa 1958, ndio 48, 48, 48 ndio imeanza shule ya msingi.
Una kumbukumbu ya wanafunzi mlioanza masomo kwa wakati huo mlikuwa wangapi?
Katika wanafunzi tulioanza nao, kwa vile walikuwa wametolewa katika mashule baada ya kuja huyu Sharif Alawi,
Ndiyo,
wakati chuo darasa limekuwa na nguvu,
ishakuwa kubwa.
basi walitolewa watoto Katika mashule mbalimbali kama Kifula na wapi huko Shiratini wapi. Sasa watoto wale walikuwa ni watoto tayari wako wengine katika madarasa ya juu kama darasa la pili la tatu, wakatolewa mashuleni wakaletwe pale katika chuo kile wakati anafundisha Sharif Alawi. Sasa wakati mwaka wa 80, yani mwaka ulikuwa ni 47, ni 47. Sasa 48 wakati tunafungua chuo hicho, tayari tumeshakuwa na wanafunzi hao kama zaidi ya 300. Basi tulikuwa na wanafunzi ambao wametoka mashule madarasa mbalimbali, mmoja wapo akiwa ni Sheikh Shaban Rashid, yeye alitoka Kifula akiwa darasa la tatu kaja kusoma kwa Sharif Alawi. Ni mmoja wapo katika watu waliotoka shule akiwa yeye alikuwa tayari alikuwa ametoka shule ya Kifula akiwa ametolewa na babake kule shule darasa la tatu la shule ya kanisa kule kuletu kusoma katika shule tulipoanza hiyo shule yetu ya Kiislamu, yeye akiwa iko darasa la tatu, na wengine wengi wengi tu ambao walikuwa wameshasoma, na mimi nikiwa mmoja wapo katika nilishapita kidogo kupitia Kizungu. Kwa hivyo watoto wanafunzi hawa shule ilipoanzishwa tuligawanywa kuanzia, yani fani mbalimbali kuanzia darasa la kwanza mpaka darasa la tatu tukigawanywa katika nani la tatu hapana mpaka la nne. Walipangwa watoto kuanzia darasa la kwanza, la pili, la tatu mpaka la nne, ndio shule inafunguliwa kwa ni madarasa manne.
Ni msukumo au mwamko upi ulitokea kwa wazazi wa Kiislamu kwa wakati huo wakaamua kuwatoa watoto wao katika shule zisizo za Kiislamu na kujenga mashule yao kisha na kuwasomesha watoto wao katika mashule hayo ya Kiislamu?
Ni pale Waislamu walipoungana kwa Waislamu wa Kilimanjaro na wakawa wamejiunga na chama hichi cha jumuiya hii ya Muslim Association ambayo makao yake yalikuwa ni Mombasa, lakini Waislamu walijiunga na jumuiya hii kupata miongozo kwao ambayo ndio iliwapa nguvu ya kuweza kudai
Haki ya kuwa na mashule.
Haki ya kuwa na mashule katika serikali. Na wakafanya hivyo Waislamu toa ujumbe hapa Kilimanjaro, kaenda mpaka kwa gavana zama zile, ukawa ndio ukataka kwamba wapewe haki ya kuwa na mashule kwa sababu hizo, kwamba watoto wao hawapewa nafasi ya kuendelea, na gavana akawaruhusu. Kwa hivyo kwamba nguvu yao kubwa sana kwa ni jumuiya hii ndio iliwapa nguvu, na jumuiya hii ilikuwa ni ya Waislamu wote wakiwa kwa Wahindi, na mwenyekiti wake alikuwa ni Mhindi pia vile vile. Jumuiya hii ilikuwa inaongozwa na Waislamu wote bila ubaguzi kwamba hawa ni wazalendo wasio wazalendo. Kwa hivyo nguvu kubwa sana kubwa yao ya kwa umoja huu ni pale Waislamu walipoungana wote chini ya wakawa ya chama hicho cha Muslim Association, ndipo wakapata uwezekano huo wa kudai na wakapata.
Hiyo jumuiya iliyofanya mambo makubwa ya namna hii ilikuwa ikiongozwa na kiongozi yupi?
Kiongozi wake mkuu ambaye alikuwa ndio mwenyekiti wa mkoa alikuwa ni bwana mmoja ambaye akiitwa Mohamed Ali Sharifu, akiwa ni tajiri wa makampuni ya Mushtading na kadhalika. Yani alikuwa ni Mhindi yeye. Huyu ndiye alikuwa tajiri mmoja katika makampuni ya Mushtading na kadhalika. Yeye ndiye alikuwa ndiye mwenyekiti wa jumuiya hii mkoa mzima wa Kilimanjaro. Huyu Mhindi huyu bwana. Kwa hiyo ni kwamba kampuni hii nani jumuiya hii ya Muslim Society alikuwa mwenyekiti wake ndio huyu, Na amefanya kazi kama mwenyekiti wa jumuiya hii mpaka pale ilipovunjwa. Ilivunjwa wakati Waislamu walipounda Muslim Welfare Society. Tulipojitawala huko nyuma ndio tukaunda Muslim Welfare Society, ndio basi ndio hii kampuni ilikoma. Kwa ni kwamba huyu mwenyekiti wake alikuwa ndio huyu Mhindi.
Naam, Sheikh Yusuf, ni mwaka gani ulihitimu masomo yako ya awali na upi ulikuwa mwelekeo wako baada ya hapo?
Mimi nilihitimu pale mwaka wa 50, ndio nimemaliza shule, yani shule ya msingi mwaka wa 50, 1950, ndio nimemaliza masomo yangu ya shule ya msingi pale, na ndipo niliposhindwa kuendelea kutokana na hali ya uwezo wangu wa babangu kunilipia, basi nikaamua kuendelea na masomo ya dini. Nikaendelea masomo yangu, nikaamua kwenda kuchukua masomo yangu Moshi kwa huyu Sheikh Muhammad Khamis ambaye alikuwa ni manager wa kampuni ya Moshi Trading. Yeye alikuwa ni mwenyeji wa Somalia lakini ni Mwarabu.
Sheikh, umedokeza kuwa mwalimu wako alikuwa ni meneja wa Moshi Trading. Masomo yako uliyasoma kwa kipindi kipi au kwa wakati upi hasa? Na je, mwalimu huyo hakuhitaji malipo yoyote?
Kuanzia magharibi mpaka Isha, yani kwa masaa mawili huwa anatufundisha elimu ya dini msikitini, na alikuwa anafanya kazi hii fi sabilillahi, kufundisha kwa njia ya sabilillahi, darasa lake la kila siku msikitini. Nimesoma kwake kwa njia hiyo kwa muda wa miaka 5.
Ama hakika huyo mwalimu ambaye pia alikuwa ni meneja wa Moshi Trading alikuwa na jitihada ya kweli kueneza na kufundisha Uislamu, na hakika Mwenyezi Mungu atamlipa malipo mema akhira. Amin. Sheikh Yusuf, hebu tuweke wazi, ni kipi kilifuata baada ya wewe kusoma hapo kwa mwalimu wako huyo kwa muda wa miaka 5?
Baada ya kumaliza masomo yangu hapo, nilitakiwa kwenda kufundisha au kusimamia Uislamu katika sehemu ya Moshi inaitwa, sehemu za Kilimanjaro inaitwa pale kuitwa Marangu. Kule Marangu nilipelekwa mwaka huo wa 56. Kufika kule ikawa kwamba buta Waislamu ambao walikuwa katika eneo lile hawana kiongozi yote wa kuwafundisha dini yao, bali mimi nilikuwa mtu wa kwanza kama mtaalamu ambaye naweza kuwafundishia na kuwasimamia dini yao.
Hebu tuelezee hali uliyoikuta ya Uislamu kwa Waislamu wa pale Marangu wakati wewe ndio umefika.
Kweli hali ilikuwa ngumu kidogo, kwa sababu kwanza Waislamu hawa walikuwa wachache na walikuwa Waislamu hawa hawana hata imamu msomi wote ule, imamu au shekhe au nini anafundisha. Basi ni Waislamu wale walikuwa wamo katika hali ya upotovu mkubwa sana, maana wengi wao karibu wote walikuwa ni watu ambao wako tu hivyo hivyo, wanakunywa mapombe, hawana habari na dini kwamba nini. Kwa hivyo ni kwamba wakuta wote ni kama ni watu wote walevi levi, na nimekaa nao kwa muda huu wa miaka hiyo 5, zaidi ya nusu yao wakawa wamekuwa ni Waislamu wacha Mungu na kuacha mambo ya ulevi, nikapaacha pakiwa katika hali ambayo alhamdulillah ya kuridhisha.
Sheikh Yusuf Abubakar Mwishwa, pale Marangu umefanya kazi kubwa. Vipi tena hapa mwisho wa maelezo yako unasema ulipaacha pakiwa na hali nzuri? Je, wewe kipi kilikuondoa na wapi ulikuwa mwelekeo wako kwa wakati huo?